Sasa hivi HakiElimu iko katika utekelezaji wa mradi wa kukuza ushiriki wa vijana kwenye masuala ya demokrasia. Na kabla ya kuanza kutekeleza mradi huu, kitu cha kwanza ambacho tumefanya ni kujaribu kufanya utafiti wa kina kujua hali halisi ya ushiriki wa vijana kwenye masuala ya demokrasia. Kwa sababu tunatumia vijana, basi umri umeangalia miaka 14 kwenda miaka takriban 19. Kwa hiyo maana yake tumejikita zaidi kwenye shule za sekondari. Na tumeangalia eneo hilo kwa sababu tunaona kwamba vijana ni eneo ambalo ni muhimu zaidi kwa wao kushiriki kwenye michakato mbalimbali ya demokrasia, hususan ukiangalia namna ambavyo tunatakiwa kuandaa vijana kuwa wananchi, wakimaanisha kwamba ni wananchi, vijana ambao wanaweza kushiriki kwenye michakato yote ya kidemokrasia, kushiriki kwenye uongozi, lakini kushiriki kwenye kutoa mawazo, lakini kushiriki kwenye fursa mbalimbali za kufanya maamuzi, lakini pia kushiriki kwenye uzalendo mbalimbali, kulinda rasilimali za nchi, lakini pia fursa ambazo zipo. Huo ndio muktadha ambao ulipelekea sisi kuweza kufanya utafiti huu.
Na nimeona utafiti huu umekuja wakati mwafaka, kwa sababu kama mnavyojua tangu tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka jana, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan alisema kuna haja ya kufanya mapitio ya mitaala yetu Tanzania ili kuwajengea watoto wetu ujuzi wa kuwafanya waweze kuona fursa katika mazingira yao na kuweza kusimama kwa miguu yao wakaweza kujitegemea, badala ya kuzalisha watu ambao ni tegemezi wakati wote wasubiri kupata ajira ndipo waweze kusimama. Kwa hiyo utafiti huu ulipokuja, na nimeona mapendekezo yaliyomo ndani mazuri sana, yamekuja wakati mwafaka. Tayari mchakato wa kupitia mitaala yetu unaendelea, upitiaji wa sera yetu unaendelea, na upitiaji wa sheria yetu unaendelea. Kwa hiyo utafiti huu utapelekwa kwenye kamati ya kitaifa ambayo imeundwa inayosimamia zoezi la mapitio ya mitaala.
Tukizungumzia demokrasia tunazungumzia maisha halisia ya vijana. Hivyo basi, vijana inabidi tushirikishwe kwa njia zote, hasa katika masuala ya kufanya maamuzi mashuleni, hata katika levo ya familia zetu. Kwa hiyo wazazi pia wana jukumu la kutambua watoto wao wana mchango wa kutoa mawazo yao katika masuala yote yanayowahusu. Sio kwa sababu ya kuwakandamiza, hapana. Ni mawazo ambayo yanabidi yasikilizwe, na baada ya kusikilizwa yale ambayo yanahisi yako sahihi yafanyiwe kazi na yafuatiliwe.
Wazazi wameonekana kutumia nguvu au kuto kuwashirikisha watoto katika upangaji wa bajeti, upangaji wa mambo mbalimbali. Mfano, mtoto anataka kusoma shule fulani, haulizwi kwamba wewe unataka kuwa nani au wewe unataka kusoma shule hii kwa sababu gani. Anachoambiwa tu kwa sababu kuna shule ameambiwa labda shule ya jeshi, kule kuna nguvu zitakazotumika labda kumuongoza au kufanya nini, basi anamwambia kesho utaenda kusoma shule fulani, kesho kutwa utaenda kusoma shule fulani, lakini hasikilizi mawazo ya nani? Ya mtoto. Hiyo inaleta ugumu hata shuleni. Mfano mtoto anafika shuleni kwa sababu alizoea kupangiwa kila kitu katika familia. Mfano, utaenda shule fulani, utafanya kitu fulani. Hata akifika shuleni anakosa ule moyo wa kuweza kufanya nini? Kujihusisha, labda kuamua kwamba mimi leo nitaamua niingie kwenye uongozi.